Lakini hawa ambao wanachukua watoto wetu, na mimi nasikitishwa sana kwa sababu hizi kazi za majuu zilianzia Mombasa, Mheshimiwa Spika, lakini wale maajenti wetu wa Mombasa utapata wameachwa nyuma. Sasa wameingia hawa ambao wanapeleka watu tu mahali popote, hawaangalii sheria, Mheshimiwa Spika. Na mimi nataka kusema migration, kwa sababu wako kwenye mipaka yote, hao ndio ambao wanafanya Wakenya wanapita kwa sababu wanahongwa hongwa huko. Mheshimiwa Spika, lazima migration waangalie kama NIS, hao ndio wanakuja kuvet hawa agencies, wanawavet vizuri, siwezi kuwalaumu, lakini yule ambaye yuko kwenye mipaka, yuko airport, anaruhusu vipi Mkenya atoke Kenya kwenda Russia kwenda kupigana? Na kisha niulize, serikali ya Russia inawezaje kuchukua Wakenya bila kufuatia serikali? Masuala ya vita, masuala ya wanajeshi, lazima wapite kwa serikali, wajue kuna maelewano ama hatukubali, tuachane na wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi napinga hii sana, na nataka nimwambie na nizungumze na NEA, niseme waangalie wale maagent walikuwa zamani, walikuwa very focused, sasa hivi wameachwa hivyo, hao wameingia wakora wakora wote wanyang'anywa vibali vao. Maanake kuna mpaka wale ambao wana certificate wako registered, Mheshimiwa Spika, bado wanafanya mambo haya. Wakenya ndio hawana kazi, lakini tuangalie kazi ambazo zinakuja, kazi za maana, kazi nzuri ambazo ziko katika mataifa ambayo hayana vita, watoto wetu waweze kwenda. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Wamuchomba. Give Wamuchomba the mic.
Thank you, Mr. Speaker. I want to take this opportunity to congratulate the majority leader for the report he has tabled. Indeed, it is very clear, Mr. Speaker, that our people are